Wale watumishi ambao walirejea kazini darasa la saba, lakini kuna wale ambao waliondolewa moja kwa moja, na miezi miwili au zaidi iliyopita Rais aliagiza kwamba walipwe stahiki zao. Mpaka sasa mmeshawalipa wangapi na kiasi gani kimelipwa?
Tunaendelea kufuatilia kutoka ofisi ya Rais, ofisi ya Waziri Mkuu. Wenzetu ofisi ya Waziri Mkuu ndio wanaosimamia mifuko na wajibu wao ni kusimamia swala zima la kulipa. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye kukusanya data kujua mpaka sasa hivi tunafanyaje na tumefika hatua gani na tumeshafanikiwa kwa kiasi gani. Lakini ninachoweza kuambia kupitia kwa waajiri wote nchini ambao wanawajibika chini ya Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, tulishapeana maelekezo ya kuhakikisha fomu zote zinazotakiwa zijazwe na mkataba ambao unatakiwa ujazwe na watumishi hao viwe vimeshakamilishwa, na timu yangu iko sasa hivi inafanya uhakiki kutoka taasisi moja ya serikali kwenda taasisi nyingine kwenye eneo hili la ujazaji wa fomu liwe limekamilika, na kuanzia mwezi huu wa kwanza tunaweza tukapata taarifa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu kujua sasa mifuko imeshatekeleza wajibu huo kwa kiasi gani. Lakini niendelee tu kutoa wito kwanza kwa waajiri ambao bado wanaendelea kukaidi kaidi na hawataki kutoa ushirikiano, ingawa baada ya kuanza timu kufanya uhakiki na kupitia tumegundua kwamba sasa waajiri wanatoa ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo niendelee kuwasisitiza watoe ushirikiano kwa watumishi wa umma. Lakini vile vile niwaombe watumishi wa umma ambao wako kwenye zoezi hilo, pale wanapoona kwamba kuna jambo lolote linawatatiza na wamekwamishwa kwa namna moja ama nyingine, na hasa kwenye kipande hiki cha waajiri, wasisite kutoa taarifa, na wamekuwa wakifanya hivyo, na sisi hatusiti kutoa msaada wa haraka sana. Tunachotaraji msamaha wa Rais kama vile ulivyosemwa na vyama vya wafanyakazi umewafikia wale wote walioondolewa kazini, na ikishakuwa ni msamaha wa Mheshimiwa Rais, tayari ile ni haki binafsi ya muhusika, ya kila muhusika. Kwa hiyo ni lazima aipate kwa wakati uliokusudiwa na kwa utaratibu uliowekwa.
Mheshimiwa Waziri, kuna changamoto ambayo imewasilishwa ya baadhi ya watumishi kuondolewa katika mfumo wa kulipa mshahara. Hiyo kama mkuu wa watumishi unatoa kauli gani?
Ni lazima kila mwajiri atoe taarifa rasmi. Kama mtumishi anaondolewa kwenye mfumo wa mshahara bila sababu ya kimsingi ni makosa, kwa sababu sheria ya utumishi wa umma ina utaratibu wake. Sifa za mtumishi zinajulikana, na kwa sababu tunazo sifa za mtu kuitwa mtumishi na kuingia kwenye mfumo wa mshahara, ni kosa kubwa kumwondoa mtumishi kwenye taarifa za mshahara na mtumishi kama sifa za kuwa mtumishi hazijaondoka kwa mtumishi husika. Kwa hiyo niwaombe tu watumishi wanaopata na kadhia hiyo, wanaondolewa bila sababu ya msingi, wawasiliane na sisi ili tuweze kuchukua hatua. Tunaamini kila mtumishi mwenye sifa aliyeajiriwa kwa taratibu za serikali anastahili kuendelea kuwa kwenye taarifa za mishahara na taarifa za watumishi. Kwa hiyo yule anayeondolewa ni pale ambapo kanuni, taratibu na sheria za utumishi wa umma zinamuondoa kwenye utaratibu huo wa taarifa za utumishi na taarifa za mishahara.
Ya, ni kweli. Naitwa Rashidi Mohamed Mtima, katibu mkuu wa Chama cha Wafanyakazi wa Serikali za Mitaa Tanzania. Tumemwambia Mheshimiwa Waziri kwamba sisi kama chama ambacho tunatoa huduma kwenye sekta ya umma na tunaihudumia sekta ya serikali za mitaa, yaani waajiriwa wote walioko kwenye halmashauri, iwe halmashauri ya jiji, manispaa, mji na wilaya, ukiondoa walimu, wanachama wengine wote, wafanyakazi wote wengine ni wanachama wetu. Sasa wakati mwingine tunakuta kila mwanachama sheria inamtaka atoe ada ya wanachama. Sasa wakati mwingine unakuta maafisa tumishi ambao wanasimamia ule mifumo ambayo kwenye ule mfumo wa rasilimali watu ndiko unalipa mshahara, na mshahara unalipa ule mshahara wake na makato mengine ikiwemo michango yake kwenye mfuko wa pensheni, michango yake kwenye mfuko wa bima ya afya, michango yake kwenye vyama vya wafanyakazi. Sasa lile eneo ambalo linatuhusu sisi kwamba wanakaa wale wanachama ambao tunawasajili kwa fomu maalum, wao wanakatwa asilimia ya mshahara wako kuja kwenye vyama, ili tuendelee kuwasemea kama tulivyowasemea leo hapa masuala ya deduction, masuala ya recategorization ambayo tumeyazungumzia hapa kwamba mfumo wa recategorization hakuna, sio mzuri kwa watumishi na waziri amekubali. Tumewasemea masuala mengi, tumezungumzia swala la promotions ambazo Kwa masuala yote ambayo tunawasemea wao, wanakatwa mshahara wale wanachama wetu, sehemu ya mshahara kuja kwetu kama ada. Sasa maafisa utumishi wengi wanawaondoa kwenye zile ada zetu sisi. Kwa unakuta kwenye halmashauri mwezi huu wanachama wako waliochangia wako 300, lakini mwezi unaokuja unakuta wako 250. Yaani wanachama 50 wote wameondolewa. Sasa hili ni kinyume na taratibu, ni kinyume na sheria. Lakini hata serikali imetoa mwongozo wa usimamizi wa ule mfumo wa mshahara, kwa maana kila anayetakiwa kutoka pale awe na sababu maalum, kwa sababu hata kuingizwa na kwenyewe kuna sababu. Sisi ili aweze kuingizwa lazima ipatikane fomu ambayo amejisajili kwetu, ndo anaingizwa kwenye makato. Katika kutoka huko waraka ambao umetolewa na msajili wa vyama vya wafanyakazi kwamba lazima mwanachama mwenyewe aandike kujitoa kwenye chama, na sheria inamtaka atoe notisi ya mwezi mmoja, amwambie mwajiri atupe sisi nakala ya kujitoa. Lakini kama unafika tu mwisho wa mwezi unakuta wametolewa wote, hiki ni kinyume na taratibu, kwa sababu ili atoke lazima mwenyewe aeleze nia ya kujitoa, na anaeleza nia, anatoa hiyo taarifa kwa mwajiri wake kwa muda wa mwezi mmoja. Sasa tunachokikuta ni tofauti na hichi ambacho sheria inataka, na ndio maana tukamwambia waziri, kwa sababu huyu ni waziri wa utumishi, ndio anayesimamia mfumo ule wa mshahara wa utumishi wa umma, ambao na wenyewe waraka umetoka kwa namna gani wale maafisa utumishi walioko kwenye halmashauri wanatakiwa waendane nayo katika kutekeleza majukumu, kwamba kumuingiza lazima kufuata taratibu, kumtoa lazima kufuata. Mtu kama akienda benki ili aweze kumuingiza aweze makato ya mkopo wake benki, kuna taratibu zake. Siku anamaliza mkopo kuna taratibu zake za kutoka vile vile. Akitaka kuenda hapo mkopo kuna taratibu zake. Kwa hiyo kwenye vyama vile vile. Lakini bahati mbaya sana, na hili ni sikitiko kubwa sana, kwa sababu movement ya wafanyakazi ina muhimu sana kwenye utumishi wa umma. Sisi tunasimamia haki za wafanyakazi. Sisi ndio tunaikumbusha serikali pale ambapo tunaona kwamba kuna haki hazijatekelezwa. Mmeona tulivyozungumzia hapa kwa lengo la kuwasemea. Ile ada ndo zinazotupatia sisi uwezo wa kuweza kuzunguka nchi mzima kutetea, kuweza kufanya appointment na serikali kutetea haki za wafanyakazi. Sasa ukiondoa maana yake ni, chukulia mfano wote wamejiondoa, nani atawasemea? Mtashindwa kulipa mshahara wa katibu mkuu kama mimi, mtashindwa kulipa mshahara wa katibu wa mikoa.
Labda katika uchunguzi wenu mmebaini kwamba wafanyakazi wenyewe wanakuwa wanataka kuondoka kwenye vyama ama maafisa utumishi wanatumia ubawa kwa ajili ya kuondoka.
Hapana, hapana. Sheria inataka kama anataka, ziko taratibu, lakini kuondolewa tu na maana kwamba ni afisa utumishi, sijajua wana interest gani katika masuala haya, lakini inatokea kwenye halmashauri nyingi sana, na ndio maana tukamwambia waziri, tafadhali, hatutaki maafisa utumishi wengi ni wanachama wetu. Tukisema twende sasa tukashtaki, tutakuwa tunatengeneza mgogoro mwingine ambao sisi kama watetezi tutakaa tukawatetee tena. Sasa hili tunaona kwamba si sahihi sana.
Kwa hiyo katika kunyosha maelezo kwamba hawaondolewi katika mfumo wa kulipwa mishahara, ila wanakata.
Yes. Wanaondolewa makato ya vyama vya wafanyakazi, na wakati mwingine wanamuondoa chama hiki wanampeleka chama kingine bila mwenyewe kuhama.
Makato ya kujiunga na vyama. Umeelewa hapo?
Wanamuondoa Talgwu wanampeleka chama kingine bila mwenyewe kuhama. Sasa hili ndio ambalo tunalikemea.
Aha, sawa. Na lingine ambalo ningetaka ufafanuzi kidogo ni ile mtu anaenda kusoma akirudi, ina maana anaendelea kupata mshahara wa zamani au mshahara wake unashuka ama inakuwaje? Yaani mfafanulie hapo.
Ndio hiyo ikatolewa.
Ya kanuni zinasema vipi? Unapoenda kusoma masomo ambayo yanakuhamisha kada, kwa mfano afisa maendeleo ya jamii msaidizi, hii ni kada ya maafisa maendeleo ya jamii wasaidizi, ina muundo wake mpaka mwisho wa ajira kama hataenda kusoma. Lakini iko kada ya maafisa maendeleo ya jamii, kuna wasaidizi alafu kuna maendeleo maafisa. Sasa mtu mwingine yuko kwenye usaidizi anasoma, anaenda anapata kazi akiwa usaidizi, anaanza na mshahara wa TJC, anaenda D, anaenda F, E, anaenda F. Akifika F anaenda kusoma. Akienda kuchukua degree, huyu haji tena kuwa afisa maendeleo ya jamii msaidizi, ana qualify kuwa afisa maendeleo ya jamii. Sasa kwenye muundo wa afisa maendeleo ya jamii anatakiwa aanze na mshahara wa TJSD, huyu alikuwa F. Sasa inakuta waajiri wanamrudisha, anapokuja ofisini ana degree anatakiwa apewe uafisa badala ya usaidizi. Anapoenda kwenye afisa maendeleo ya jamii, kwa sababu cheo cha kuanzia, mshahara wa kuanzia ni D, wanamrudisha kwenye D. Sasa tukasema hapana, huyu mtu alikuwa F, ni vizuri akaanzia pale pale. Na kwa mwingine hizi taaluma zinafanana, kwa sababu afisa maendeleo ya jamii msaidizi na afisa maendeleo ya jamii ni yale yale wanayofanya kila siku, kama ni kuhamasisha wananchi maendeleo yao wanafanya hivyo, wanasimamia mikopo ya kina mama na vijana na walemavu, ni kazi ambazo wanazifanya kwenye halmashauri. Kwa hiyo tukasema kwamba ni vizuri ili swala la kupunguza mshahara lisitokee.
Na hata kama anapohama kada tusipunguziwe mshahara, abaki kupokea mshahara binafsi, kwa sababu kuna kada zingine mtu anahama kabisa kwamba alikuwa afisa maendeleo ya jamii anaenda kusoma uhasibu. Kwa sababu huyu amekaa kwenye utumishi kwa muda mrefu, ana experience za utumishi, abaki kwenye mshahara wake, apokee mshahara maalum. Hata kama alikuwa mhasibu, aende akipanda, akifika hatua hii aweze kwenda. Lakini kwa kada zinazofanana tunasema hapana, huyu ni mtu ambaye anatakiwa aende moja kwa moja, kwa sababu majukumu anayotekeleza ni yale yale.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.